Okay. Kwa hiyo mnawaombea kisirisiri. Sawa, basi nafikiri tutaenda kuanza moja kwa moja kwa sababu tumesubiri subiri sana, nadhani watu wameshaingia, tuko kama 11 hivi, na mimi bila kupoteza muda nitaanza. Nadhani hii wiki kidogo imekuwa na mambo mengi kama vile ambavyo tulikuwa tumetabiri katika session iliyopita kwamba wiki kidogo itakuwa na ubize, kutakuwa na activity nyingi sokoni na ndio kilichotokea. Sababu kubwa imekuwa ni ripoti ambazo zimekuwa zikitoka, lakini pia taarifa kama ile ya NMB tunaikumbuka last week vile ambavyo ilitoka, tukaona Jumatatu kidogo soko likaanza kwenda na ripoti zile za Q2 ama H1 vile ambavyo zimeanza kutoka pia zimebadilisha kidogo upepo wa soko, na kwa sasa tunaona baadhi ya kaunta zikifaidika na hizo ripoti, lakini kaunta zingine zikiumia na hizo ripoti, kwa maana ya zikiumizwa na zile ripoti. Lakini yote ya yote ndio soko vile ambavyo limekuwa likifanya na ndio kile ambacho tulikuwa tunatarajia. Sasa katika upande wa daily sana sana hapa tutapitia ile siku ya Ijumaa ambayo tukiangalia tunaona TBL ndo aliongoza Ijumaa kwa upande wa turnover, na hii ni kwa sababu ya ile block trade ambayo ilifanyika kama tulivyo share katika ile ripoti ya siku ambayo ni ya jana. Lakini upande wa NMB naye pia alifunga kwa bilioni 4, CRDB alifunga kwa bilioni 1.1, lakini Voda alifunga na kama bilioni 1. Ukiangalia hii counter ya Voda kidogo wiki hii imekuwa ikichangamka kutoka ile session ambayo tulifanya. Nadhani tuliona vitu vingi kuhusiana na Voda na tumeona soko lime appreciate ile ripoti na baadhi ya vitu vimeanza kuonekana kwa maana ya bei zimeanza kupanda, volume zimeanza kuongezeka, na kama hivyo unaona turnover nayo imeanza kupanda. Haikuwa kawaida kuiona Voda katika hii top 5 hapa, lakini sasa tunaona imeingia. Lakini pia jambo lingine ni kwamba MCB naye ameingia, tutamuona hapo mbele, japo amekuwa akishuka kwa karibu wiki nzima, lakini kidogo tunaona Ijumaa alipata kauhai kidogo. Kwa tutamuona hapo mbele tuweze kujua naye alikuwaje. Lakini hivi ndio picha ilivyokuwa kwa ile top 5 ya turnover kwa siku ya Ijumaa. Na upande wa top gainers kwa Ijumaa tunamuona TCCL kwa maana ya Tanga, lakini Precision naye aliweza kupanda kwa asilimia 4.92.
Fine.
Swissport alipanda pia kwa asilimia 4.3. Maendeleo naye asilimia 3.4, lakini Mucoba alipanda kidogo kwa asilimia 1. Hizi kaunta ndogo ndogo mara nyingi ukikuta zimepanda hivyo unakuta hata volume zake zinakuwa ni ndogo sana sokoni. Kwa hiyo unakuta ni watu wachache ama ni transaction chache sana zimefanyika ili kuweza kupandisha bei kwa kiwango hichi. Kwa hiyo labda hapa tukimwangalia Precision, tukirudi hapa nyuma, tumwangalie Pearl Precision huyu hapa. Unaweza ukaona ilipanda kwa asilimia 4, lakini turnover ama kiasi ambacho kilitrade ni shilingi milioni 1.7, 1,744,210, ambayo ukiangalia ni hisa kama 5,000 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi kidogo sana cha hisa kinaweza kikapandisha bei kiasi kikubwa hivi. Na hivi hivi pia ndio inavyokuwa wakati wa kushuka. Unaweza ukakuta imetrade hisa za bei ndogo sana, saa nyingine hata 300,000, 400,000, lakini unakuta imeshuka mpaka asilimia 10, asilimia 13, 14. Hiyo ni kwa sababu na ya kwamba hizi counter unakuta liquidity yake ni ndogo sana. Kwa hiyo anaweza akatokea tu mtu mmoja akaamua kuuza kwa bei ya chini, pale ambapo watatokea wanunuzi, basi bei inakuwa imeanguka hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mara nyingi hizi counter unaona zinakuwa zina move, momentum yake inakuwa hivyo. Lakini katika upande wa wale losers ama walioshuka tunamwona MCB. MCB kwa wiki hii amekuwa kama hana mpinzani kwa sababu amekuwa akishuka kwa asilimia 14, 14, 14, 14. Hii Ijumaa peke yake ndio kidogo naona alijaribu Kapunguza kutoka 14 mpaka 12. Sababu nakumbuka last week ambayo hii wiki ilianza tarehe ngapi kwa ambaye anakumbuka? Nadhani tarehe 26 hivi.
27.
27. Kwa tarehe 27 nataka nione Jumatatu alianza na shilingi ngapi hapa. Unaweza ukaona alifunga Jumatatu na 565, lakini jana ameweza kuifunga ikiwa kwenye 300 hivi, na kuna wakati alishuka kabisa mpaka 300 nadhani. Alifunga akiwa kwenye 300. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi ambacho amepoteza. Lakini pia Voda kutoka Jumatatu amekuwa akipanda kwa asilimia ya 2 digits ambazo amekuwa akipanda asilimia 11, asilimia 10, wakati mwingine 13, 12, lakini tunaona Ijumaa kidogo market ilirudi. Na nilikuwa nikieleza katika ripoti, nafikiri mliweza kuiona kwamba mara nyingi hizi bei zikipita katika hizi price ambazo huwa zina trigger psychology ya watu ama psychology ya soko, kwamba unakuta ni watu wengi wameset target kwamba ikifika 1000 mtu anataka kutoka. Kwa hiyo price inapokuwa inafika pale kwenye ile bei ambayo watu wengi wanakuwa wameiweka kama mark, mara nyingi lazima ita experience resistance kidogo ama itashuka zaidi kabisa, ama inaweza ikacheza hapo kwa muda mrefu kabla ya kuendelea kupanda, au icheze hapo kwa muda mrefu kabla ya kurudi chini kidogo. Kwa hiyo mara nyingi huwa inaweza ikavuka kama vile Voda ilivyofanya. Ukiangalia hapa mbele nadhani itaonyesha vizuri zaidi. Imevuka alafu ikarudi ku retest, kwa sababu nakumbuka ilienda mpaka 1040, 1000 na kitu kidogo hivi. Sasa hivi imerudi mpaka 1000, na kuna wakati niliona ina trade mpaka 980, 990 nadhani. Kwa hiyo kidogo bado itacheza pale mpaka pale ambapo orders zita balance, either iendelee kupanda ama ishuke kidogo. Lakini Toll naye alikuja. Hizi ni zile zile counter ambazo zinakuwa na transaction ndogo ama turnover ndogo. DCB naye kwa mara nyingine pia tunaona kaingia. DSE naye yupo, japo bei zake nazo zimeshuka kwa hiyo asilimia 2. Na kwa siku ya Ijumaa soko lilikuwa neutral. Tukija chini tunaona kaunta nyingi zilikuwa ukija unaona kaunta nyingi zilikuwa zina wauzaji wengi kuliko wanunuzi. Ukiangalia nadhani inaweza ukaona watu wengi zaidi walikuwa wanataka kuuza, lakini wale wa kununua walikuwa ni wachache. So tukienda mbele katika upande wa sentiment engine sasa, tuanze hapa juu ili tuweze kupata picha kamili. Okay. Yeah. Hii ni tarehe 31 ambavyo mambo ndo yako hivi. Utaona hapa ni bearish kwa sababu oda nyingi ziko katika upande wa kuuza. Lakini kwako wewe kama mwekezaji, huu ndo muda mzuri zaidi wa kununua kwa sababu wauzaji wapo wengi na wanunuzi wachache. Na mara nyingi ikiwa hivyo unakuta bei zipo chini, tofauti na ikiwa vice versa. So tukija hapa chini, hapa sehemu ambapo huwa tunapenda data zimekuwa nyingi, so nita zoom out kidogo ili tuweze kuona data zote kwa sehemu moja. Naamini hapo inaonekana bado. Sasa nataka kutumia taarifa kama hizi za hapa na pia tuweze kuona katika graph hapa. Inaonekana eh?
Yes.
Okay. So hapa ni NMB, tunaona vile ambavyo NMB amekuwa akifanya kutoka tarehe 27 hapa mpaka tarehe 31. Ukimwangalia hapa unaona hii siku bid zilikuwa ziko nyingi na unaona ikawa iko 42, lakini zikaanza kupungua kwa maana ya hawa buyers wakaanza kuwa wengi. Sababu hapo ukiangalia hapa buyers walikuwa wachache, lakini wauzaji walikuwa wengi. Lakini hapa unaona tayari wauzaji wameongezeka, lakini wanunuzi wamekuwa wachache, na bid to offer ratio unaona imeenda 3.9.
ambayo sasa huu ni muda mzuri wa kuuza. Kwa nini ni muda mzuri wa kuuza? Kwa sababu wanunuzi wako wengi kuliko wauzaji. Hii ndio vile ambavyo tunatumia kutafsiri kwamba ni muda gani sahihi wa kuuza ama ni muda gani ukiuza unaweza ukapata bei nzuri. Ukiangalia hii 81 hapa itakuwa iko juu katika grafu hapa unaiona ni iko hapa. Kwa hiyo kama ukiuza unakuwa uliuza katika hii bei hii. Lakini ikirudi huku chini kwenye 32 ama kwenye 16, 21, huu ni muda mzuri zaidi wa kununua. Tukija hapa tarehe 29 tunaona kwamba buyers walikuwa wengi lakini hapakuwa na sellers hata mmoja. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa hivyo hapa ikawa ni hamna. Kwa hiyo huu ulikuwa pia ni muda wa kununua. Lakini imekuwa ni muda wa kununua kwa sababu hapa ni zero. Ila hapa ingekuwa kama ni moja tu kama hivi ingebadilika. Nadhani unaona imekuwa ni muda mzuri wa kuuza. So nitairudisha ile formula ibaki. Lakini ukija tarehe 30 tunaona kwamba buyers pia bado waliendelea kuwa wengi. Buyers bado waliendelea kuwa wengi, unaona 65,000 kwa 19,000, ratio ya 3.4 3.43, ambao ni muda wa kuuza kwa sababu bei bado ziko juu na wanunuzi bado wako wengi. Lakini ukija kwa jana na yenyewe pia ni hivyo hivyo 63 kwa 15, japo unaona kote zimeshuka, wauzaji wamepungua kidogo kama 2000 hivi, lakini pia wanunuzi nao wamepungua kama 4000 ukikompea Alhamisi pamoja na Ijumaa. Lakini kwenye ratio tunaona imepanda kwa sababu wanunuzi wamepungua zaidi ya wauzaji, na iko 80 ambayo bado ipo juu, na ndio maana jana tuliona pia bei ziliweza kupanda. So tukiangalia kaunta kama MCB, kwa sababu najua ni wengi, labda wengine imewaumiza ama wengine wanataka tu kujua kwamba inaendeleaje. Tukianza tarehe, naomba tuanze hapa. Acha ni highlight hapa kidogo ili iwe rahisi kupaona. Poa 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 poa. Yes. So tukiangalia hapa tarehe 23 tunaona ndio siku ya kwanza ambayo bei zilianza kushuka. Na hapa ukiangalia utaona hakukuwa na mnunuzi hata mmoja, lakini wauzaji walikuwa 49,000. Bei ikashuka kwa asilimia 14 kutoka shilingi 775 mpaka shilingi 660. Hiyo tarehe 24. Tarehe 24 hiyo ikashuka pia kwa asilimia 14. Kumbuka kwamba hii counter kwa siku inaruhusiwa kupanda au kushuka kwa asilimia 15. Kwa hiyo unavyoona imepanda kwa asilimia 14.8, hii ni maximum ambayo inaweza kupanda ndani ya siku moja. Kwa hiyo hisa zilibaki sokoni hisa 552,000. Mnunuzi hakuna hata mmoja, watu wote walikuwa wanataka kuuza. Lakini ukija tarehe 27 ambayo ilikuwa ni Jumatatu, tunaona kwamba ilishuka pia kwa asilimia 14.39. Hapakuwa na mnunuzi hata mmoja aliyebaki sokoni, lakini wauzaji walileta hisa 996,000. Unaweza ukaona kiwango vile ambavyo ni kikubwa. Yaani hichi kiwango unaweza ukakuta kutoka tarehe 29 mwezi uliopita mpaka hapa hamna siku, hata ukijumlisha zote huwezi kupata jumla ya hizi hisa zote. Unaweza ukafanya kusama hapo hapa ili uweze kuona mpaka hapa. Mpaka hapo ni hisa hizi hapa 99,959. Lakini hii siku moja tu mzigo ulioletwa sokoni ni 900,000 na ukabaki wote kwa sababu hakukuwa na mnunuzi. Kwa hiyo hakukuwa na mtu alikuwa na appetite ya kununua hizi hisa. Lakini pia siku iliyofuata bei ikashuka ikatoka 565 ikashuka mpaka 485, asilimia 14.16. Na hiyo siku tunaona mzigo kidogo ulipungua. Ukiangalia kutoka hapa kuja hapa ilipanda, kwa maana ya wengi walikuwa wanakuja kuuza zaidi, lakini kutoka hapa kuja hapa kidogo ikaanza kupungua. Imetoka 996,000 imekuja 942,000, imepungua karibu kama 54,000 hivi. Lakini ukija tarehe 29 tunaona kwamba imeshuka kwa asilimia 14.2 na imeshuka kutoka 942,000 mpaka 662,000. Kuna tofauti ya kama 320,000 hivi kwa haraka haraka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ile trend ya watu kuja kuuza zaidi imekuwa ikipungua. Imepungua kwa sababu gani? Labda wengine walifanikiwa kuuza, lakini labda wengine waliahirisha baada ya kuona bei inazidi kushuka, kwa sababu hata katika oda za kuuza unaweza pia kuamend. Moja ya sehemu unaweza kuamend, unaweza kuamend kwa kuicancel ile order, basi ikawa imetoka sokoni. Au kama uliweka kuuza kwa bei hii na bei imedrop kuja hapa, ukiamend ina maana unabadilisha kutoa hii bei unaweka hii, lakini ukiacha hivyo hivyo ina maana hii oda yako haitakuwa executed kwa hii bei kwa sababu tayari bei imeenda chini. Lakini tarehe 20 na tarehe 30 tunaona kwamba bei ili drop mpaka 355, asilimia 14.6. Wanunuzi hawakubaki sokoni, lakini wauzaji zilibaki hisa 460,642. Unaweza ukaona pia hapa imedrop kutoka 600,000 mpaka 400,000. Hapa imedrop kwa kama 200,000 hivi na 2,000 hivi kama nakosea, masikosei. Lakini kwa tarehe 31 au jana tunaona kidogo power ya watu wa kununua kidogo ilikuja kuja. Kwa hiyo kiasi fulani zikapungua kutoka 460,000 mpaka 111,000. Nimeona watu wanauliza kwamba hapa ilipofika sasa hivi, je, ni safe kwa mtu kuingia? Sasa kwa kuangalia katika hizi namba unaona vile ambavyo imekuwa ikidrop. Na hapa tayari kuna watu wameona labda hii ndo namba ambayo inaweza isiende chini zaidi, lakini kwa uzoefu wangu na vile ambavyo naiangalia naiona bado ina kama hatua mbili tatu kuja chini. Either inaweza ikashuka, tuseme labda inaweza ikashuka labda mpaka labda 200 pale na 80 hivi. Kwa hiyo inaweza ikatoka hapa ikarudi 300, 300 hapo inaweza ikacheza cheza kidogo, kwa sababu nahisi watu wengi wanaweza wakawa wanaisubiri hapo ili wanunue, lakini inaweza ikaponyoka pia 300 hiyo ikaja chini kidogo, kwa maana ya 280, pengine labda inaweza ikaenda mpaka 250, sina hakika, lakini siamini kama hapa inaweza ikawa ni mwisho wa kushuka, kwa maana ya kwamba ianze kupanda, sababu unaona ilivyo maintain kwenye 16 hapa. Kwa hii karibu hii wiki nzima ime maintain kwenye 16. So wiki inayoanza kesho kama activities zitakuwa chache katika upande wa wauzaji, basi tunaweza tukaona price kidogo inakuwa stable, lakini kama wauzaji wataendelea kuja sokoni na kuendelea kuleta hisa nyingi zaidi kuliko uwezo wa wanunuzi, basi tutarajia kwamba inaweza ika drop mpaka kwenye 250, 260 pale au 280 mwisho ikarudi, ikaanza kupanda ama ika maintain hapo kwa muda fulani. Kwa hiyo kama ulikuwa unatamani kuinunua, basi unaweza ukasubiri, au kama ni wewe ni mtu wale wa kuchukua riski, unaweza ukainunua kama ilivyo alafu ukasubiri. Lakini kama mimi ningekuwa ni mwekezaji wa MCB, basi ningetulia kwanza niweze kuona, kwa sababu haitafika tuseme 250 tu inuse kidogo pap alafu irudi juu. Hapana, lazima itazubazuba hapo. Kwa hiyo huo ndo muda unaweza ukaingia. So usikimbilie kwa sasa hivi, kwa sababu hichi ni kama kisu ambacho kimeanguka. Ukijaribu kukidaka kwa haraka kinaweza kikakukata. Ni vyema ukasubiri kikatua chini ukakiokota. Kwa hiyo hiyo nafikiri nimemaliza kuhusiana na MCB, na kama kuna mtu alikuwa ameiwekeza labda ikiwa juu ama uliona imefika 500 ukaingia kwa kufikiri kwamba inaweza ikaanza kurudi, usiuze katika 310 kwa sababu unaweza ukapata hasara. Kama sasa hivi una hasara, bado hiyo hasara haujaichukua, ina maana ni floating loss. Hiyo hasara bado iko sokoni. Pale ambapo utauza ndio utakuwa umeclaim kwamba iwe ni ya kwako. Kile ambacho unaweza kufanya, unaweza ukawa unafanya kushuka nayo taratibu, kama hapa ilipofika unanunua kidogo, unatulia. Kama itaendelea kushuka unanunua tena, unanunua tena, unanunua tena, ili uweze kushusha zile gharama zako za wakati ulivyonunua ikiwa ipo juu, na utahold kwa muda fulani ama kwa muda mrefu ili iweze kukupa faida kabla ya wewe kutoka, sababu ukitoka haraka pia inaweza kawa imekupa hasara. Kama una hiyo changamoto, nadhani tunaweza tukawasiliana nikakutengenezea ka Excel kadogo ili uweze kuona ile average price yako wakati ambavyo inashuka, unavyozidi kuongeza uweze kujua kwamba ikifika wapi itakuwa ni break even na ni wapi utakuwa tayari umeanza kupata faida. Hapo naomba nitoke. Then tunakuja kwa Voda. Tunakuja kwa Voda, tukimwangalia Voda Hapa kutoka tarehe 27 hapa unaona mambo yalivyo vice versa katika counter ya Voda. Acha nitoe highlight nimeweka hapa. Okay. So ukija upande wa Voda tunaona kutoka tarehe 27 pale unaona vile ambavyo wanunuzi walikuwa wengi, lakini hapakuwa na muuzaji na bei zikapanda kwa asilimia 9. Hii ilikuwa Jumatatu baada ya kufanya nadhani ile session yetu tulifanya weekend hapa, lakini bei tunaona ilipanda kwa asilimia 9, bei ikaja ikapanda kwa asilimia 8.2, ambayo hisa zilizobaki sokoni watu walitaka kununua hisa 374,000, lakini bei ikaja ikapanda kwa asilimia 5.6, zikabaki sokoni hisa 400,000, lakini pia wanunuzi wauzaji zikabaki 12,000. Kwa nini zinabaki watu wanataka kuuza lakini pia watu wanataka kununua? Hii ni kwa sababu ya tofauti za bei. Unakuta hawa wameweka bei ya juu na hawa wanunuzi wameweka bei ya chini. Kwa hiyo kunakuwa hakuna makubaliano baina ya hawa wawili. Unaweza kuta hawa waliweka labda 1,100, lakini hawa wa kununua wao walikuwa wako tayari kununua labda kwa 1,050. Kwa hiyo wale ambao watakubali kuuziana zitafanyika biashara, lakini wale ambao kila mmoja atabaki na bei yake, basi soko litafunga, hizi zikiwa zimebaki upande wa kuuza hazijapata wanunuzi, na hizi wamebaki upande wa kununua hawajapata wauzaji. Kwa hiyo unaweza ukaona, ukiangalia kutoka hapa, unaona hapa kidogo imeshuka, hapa kidogo pia imeshuka, hapa pia imeshuka. Kwa hiyo ambacho unakiona hapa ni kwamba inaanza ku slow down. Ndio kile kile ambacho nilikuwa nakieleza kwenye MCB kwamba haitakuwa ghafla kwamba idip tu pale alafu igeuke, hapana. Lazima utaanza kuona ina slow down pole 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 pole. The same na labda unavyokuwa unakimbia ama unavyokuwa unaendesha gari. Hausimami kutoka speed labda ya tuseme unatembea speed 80. Hautasimama ghafla pap urudi sifuri, hapana. Lazima utaanza kupunguza. Kwa hiyo itarudi, itarudi, utakuta iko 70, utakuta iko 50, utakuta iko 30, 20, 10, 5, mwisho inasimama kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeonekana hapa. Unaona imetoka 9, imerudi 8, imerudi 5, imerudi 1, then ikaenda negative. Kwa hiyo sasa hapo unaona kabisa kwamba tayari ilikuwa imeanza ku slow down. Kwa hiyo ukiwa unapitia hizi, unaangalia hizi percentage hapa, pia zinakusaidia kuweza kuona kwamba nini kinaweza kikatokea siku inayofuata. Na bei umeona kipindi ambacho kimekuwa iki slow down ni kipindi ambacho bei ilikuwa imefika katika hii point ya ambayo watu wengi walikuwa wana target kutoka ikiwa imefika hapo. So wengi walifikiri inaweza ikaendelea, walipoona labda imefika hapo ikaanza kushuka, hapa wakaja wakauza. Walipokuja wakauza ikarudi chini, unaona watu wameuza uza imerudi chini. Hapo walipoona inarudi chini wakauza zaidi. Walipouza zaidi ina maana imeshuka sasa kutoka huku mpaka imefika 1000 kamili. Lakini utaangalia katika upande wa buyers, orders zimebaki ziko nyingi, watu wanataka kununua, lakini wauzaji pia nao wengi wanataka kuuza. Sasa hapa utakuta wanaotaka kuuza wanataka kuuza labda kwa 1050, na wanaotaka kununua wanataka kununua labda kwa 900 aidha na 80 au 990. Ndio maana orders zinakuwa zimebaki sokoni. Orders zilizobaki sokoni ni za kununua ni mara 2.3 ya zile za kuuza. Na hapa ukiangalia ndo hii utaiona imekuwa imetoka 94 nadhani, imekuwa ikishuka ikishuka mpaka sasa hivi iko 50. Aidha labda itarudi huku chini, sina hakika kama itafika huko, lakini aidha inaweza ika maintain hapa kabla ya kurudi tena juu. Na ukija hapa chini kwa MCB tulisahau kuangalia. Acha nirudishe 100. Huwa mnaangalia hizi taarifa hapa kweli au huwa kituma tu kwenye group pale ni basi? Hapa ukija hapa na mimi inaonekana vizuri eh?
Yes.
Inaonekana vizuri graph.
Ya, inaonekana.
Okay. Kwa mtu mwenye kompyuta atakuwa anaifaidi sana hii, lakini kwa simu sijui, sijawahi kuiview na simu, sijui huwa inaonekana vipi. Lakini ukiangalia graph hapa pia na yenyewe inakusaidia kuvisualize kile ambacho nimekuwa nikikuelezea, kwa sababu nilikuwa nikielezea pale ilikuwa iko katika namba zaidi, Lakini hapa ni katika picha hizi za green hizi ni zinaonyesha zile bid ama zile order za watu wanataka kununua. Kwa hiyo unaweza ukaona ilitoka hapa 57,000 ikaja 59, umeona ikipanda 200,000, 300,000, 370, 460. Kutoka 460 ambayo ilikuwa tarehe 29 ikadrop mpaka 182. Kwa hiyo kama ni mtu ulikuwa labda ni trader ama ni mtu unafanya mambo ya kununua leo, kukaa nazo siku mbili tatu kuuza, tayari hii inatosha kukupa signal kwamba nini kinakuja. Then ukiangalia huku kulikuwa hakuna order yoyote ya kuuza kwa sababu hizi nyekundu, hii ni outstanding offer, hawa ni wauzaji. Kwa ukiangalia hapa kote kulikuwa hakuna muuzaji. So kama hakukuwa na muuzaji, ina maana bei zilikuwa tu zinaenda juu kwa sababu hapakuwa na supply, lakini demand ni kubwa. Kwa hiyo zikaanza 12,000, siku iliyofuata ikafuata 53, siku nyingine imekuja 124,000. Kwa hiyo unaona same story, kitu ambacho kimetokea hapa kwenye upande wa kununua, ili bei zipande, ilianza hapo, ikaja hapo, ikaja hapo, ikaenda pale, ikaenda hapo, ikafika hapo, then ikadrop. Sasa hivi imeanza hapo, inakuja hapo, inakuja hapo. Nafikiri kuna kitu mmepata hapo eh? Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kusoma hii graph ili uweze kujua kwamba nini kinatokea.
Vizuri sana coach.
Wacha tuangalie katika kwa MCB naye. Huyu alikuwa ni Voda. Ngoja tumuone MCB. MCB ni mwalimu mstaafu. Angalia MCB alivyokuwa hapa, alikuwaje? Sasa MCB unaona, ukisikia damu ndio hii sasa, lakini pia na yenyewe ina maana yake. Umeona hapo 49, 500,000, 900,000, 900,000, 6, 4, 111,000. Kwa hiyo huenda inayofuata itakuwa labda ni kama hii ama ni ndogo ya hii, lakini tayari tunaona graph imeanza kwenda chini, kwenda chini, kwenda chini, na maana kitakachofuata sasa ni bid, wata take over ama wata balance, ziwe zina balansiana. Kaunta gani nyingine tuiangalie? Mtu mmoja suggest mbio mbio.
Tunaweza tukaangalia ya Nico.
Niko.
Ya watu wa Niko, sawa, hii hapa. Watu wa Niko, watu wa Niko. Haya, Niko kiangalia kutoka tarehe 27 hapa, unaweza ukaona zipo oda za acha nipandishe juu ile hapa, nataka tupunguze kidogo. Sawa, nafikiri bado inaonekana. Haya, kutoka tarehe 27 hapo unaona wanunuzi 15,000, wauzaji 35. Ukija tarehe 28, 18 kwa 39, almost inakuwa ni karibu nusu kwa nusu. 19, 45, 0.3 hiyo. Lakini ukija tarehe 30 unakuta 11 kwa 41. Hapa unaona tayari upande huu kidogo unaanza kulemewa, kwa maana ya sellers wanaanza kuwa wengi tofauti na wauzaji na wanunuzi. Hii inaashiria kwamba bei, kuna uwezekano mkubwa wa bei kushuka. So tukirudi nyuma, unaona ni siku moja tu hapa ndo ilikuwa kidogo inakuwa kama ina balance hivi, ambayo hapa wanunuzi walikuwa wako wengi kuliko wauzaji, lakini kutoka hapo imekuwa ikishuka, tunaona inashuka, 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 ikapanda kidogo, ikashindwa ku maintain, ikarudi, ikarudi, ikarudi. Hii ni kwa sababu watu wengi wanakuwa na pressure ya kuuza, kwa sababu unaona pia bei, ukiangalia bei hapo imechukua 3,800, lakini ikarudi 3,830, 3,800 kamili, 3,760, 3,700, 3,700, 3,630 na ikadrop tena 3,570 na imedrop tena 3,550. Sasa kwa mtu ambaye anataka kuinunua ama kwa mtu ambaye ni miongoni mwa account ambazo anawekeza, Nadhani hii kaunta ni moja ya kaunta ambazo ni bora sana, na nikisema bora sizungumzii katika bei, nazungumzia katika fundamental, kwa sababu hata kama hawajatoa ripoti zao, lakini tayari unajua kile ambacho kimetokea NMB, kwa sababu hawa mabwana uwekezaji wao 60% kwenye hisa wamewekeza NMB, na umeona vile ambavyo bei za NMB zimecharuka. Sasa ni mtu tu asiyekuwa na uelewa anaweza akapambana kushusha hii bei, yani akalazimisha kuuza kwa bei ya chini, akalazimisha kuuza kwa bei ya chini, kwa sababu hakuna hatari yoyote ambayo mtu anaikimbia hapa. Isipokuwa ni kwamba mtu anakimbia anaacha faida. Leo hawa mabwana wakitoa ripoti yao tayari utaona ile performance ya NMB moja kwa moja itakuwa tayari imeshaonekana pale kwenye ripoti zao, kwa sababu katika upande wa ile tunaita shareholders equity lazima utakuta imepanda sana, kwa sababu kuna reserve ambayo na yenyewe imeongezeka thamani kule NMB. Hii ni miongoni mwa kampuni ambayo hata kama ikifungwa, yani watu wakaacha kazi wakaondoka, kuwe hakuna mtu yoyote pale, ni kwamba bado ile book value yake itaendelea kupanda, kwa sababu haihitaji wao kufanya chochote ili iweze kupanda, kwa sababu hapo hawa wamewekeza NMB kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni kaunta yake ama ni miongoni mwa kaunta ambayo anainunua, wala usipepese macho hii, wala sihitaji kukwambia kwa mafumbo au sijui kwa namna gani. Hii ni kaunta ambayo unatakiwa kuendelea kuinunua kwa wivu mkubwa, kwa sababu hawa wengi wanaosukuma bei kwenda chini ni aidha hawajui au wanafanya labda kwa shinikizo fulani. Sasa taarifa zikija kutoka ama ripoti zikija kutoka, ndo utaona watu wanaanza kukimbilia hapa, na mara moja sana inaweza ikarudi 4000 ama ikavuka hapo kwenda juu zaidi, kwa sababu hata huku ilivyokuwa kwenye 3900 4000 bado ukilikuwa ukiangalia ile thamani yake pamoja na bei, bado thamani ilikuwa kubwa kuliko bei. Sasa jiulize sasa hivi vile ambavyo imeshuka na vile ambavyo NMB imeendelea kupanda, mambo yalivyokuwa. Lakini pia jambo lingine, kumbuka katika ripoti yao nadhani ni ya itakuwa sijui ni ya Q, inakuwaga ni ya Q2 ama Q3 ndio ambao unakuta tayari wamepokea ile gawio kutoka NMB. Kwa hiyo unakuta tayari mzigo umesoma pale, na mzigo ukiwa umesoma pale namba zinakuwa zimechangamka. Namba zikiwa zimechangamka, sasa wale ndugu zangu ambao wanangoja mpaka taarifa itoke kabisa, sasa ndo wanaanza kukimbilia hapa. Ukianza kukimbilia hapa, wanakuja kuongeza hii namba hapa. Kwa hiyo utakuta hii namba hapa ni kubwa, huku tena ni sifuri. Huku pakiwa sifuri tena, basi ndio mambo yanaanza kuchangamka. Unakuja kukuta mwisho wa siku upande huu inakuwa ni muda wa kuuza, lakini kama utakuwa ulikuwa umenunua kipindi hichi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kaunta ambayo ni nzuri, na mtu ambaye ilikuwa ni miongoni mwa kaunta zake anaweza akaiangalia namna ya kuichukua. Tukija katika hii graph hapa chini unaona vile ambavyo imekuwa. Hii imekuwa inaadhibiwa na wauzaji. Wauzaji wamekuwa wengi. Na haya ndo matatizo ya hizi kaunta ambazo unakuta asilimia kubwa wanaozi hold ni either hawa wageni, kwa maana ya watu ambao ni wageni sokoni, pamoja na retailers ambazo ni kina sisi. Ndio maana mara nyingi unakuta yani ni kama watu wanafanya vitu ambavyo huwezi kuvielewa. The same na shida ambayo inaikuta CRDB kwa sasa, sababu unakuta CRDB inataka kupanda, wanavuta huku, wanavuta huku, kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kama haina mwelekeo. Sasa hapo ni muda mzuri kwa mtu ambaye anaelewa kuweza kuinunua kwa bei ambayo ni ya discount na kuja kuwauzia kipindi ambacho bei zinakuwa zimechangamka. So tukiangalia hapa kutoka tarehe 27 unaweza ukaona bid zilikuwa 15,000 zikaenda 18, hawa ni wauzaji, wanunuzi zikaenda 19, lakini zikaja zika drop mpaka 11, na maana wanunuzi wakapungua mpaka 11, lakini kufika Ijumaa wakapungua kutoka 11 mpaka 2000. Lakini wakati huo huo upande wa wauzaji walikuwa 35,000, ikaja 39, ikaenda 49. Ukiangalia hapa imekuwa ikipanda, lakini kutoka 49 ikarudi mpaka 41 na Ijumaa ikarudi mpaka 33, ambao ukiangalia bado ni kubwa sana ukicompare na wanunuzi. Kwa hiyo bado unaona pressure ya wauzaji ni kubwa kuliko vile ambavyo wanunuzi wanaweza kuipokea. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inafanya bei zinakuwa zinaenda chini, lakini ubora wa kampuni ama ubora wa biashara ya Nico hautabadilika ama haujabadilika kwa sababu ya akina sisi tunataka kuuza. Ndio maana tunasema ukiwa unanunua kampuni, hata kama unainunua kwa lengo labda la kuchepuka, wale ndugu zangu wa kuchepuka, hakikisha unajua utendaji wake kidogo ni mzuri, ili hata kama mambo yameenda kushoto au mrama, basi unaweza ukaihold kwa muda mrefu. Kaunta nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia ambayo itakuwa ni ya mwisho sasa, ili tuende mbele, au leo tukae hapa muda wote.
Tanga.
Babu, naomba uangalie DCB.
DCB, DCB, CRDB.
CRDB.
Haya, tutapita kwa haraka kidogo. DC na Twiga DCB.
Na Twiga.
Mnaweza lakini kuziangalia na nyie pia hizi eh? Au
Ndio, mimi nacheki hapa.
nasema mnawezaga pia na nyie kuingia na kuedit na kucheki eh?
Ndio.
Yeah.
Naomba kujua pia kama nani DCB wameshatoa ripoti yao ya pili.
No, okay, sawa. Nilikuwa nataka tu kujua kama mnaweza kuziona, sijui kwa kuta kumbe hamwezi labda nyie kuedit hapo, lakini kama inawezekana sawa. Okay, kwa upande wa DCB, oh, DCB naye naona ni kama tayari amefika chini. Sasa kuna mtu kabadilisha. Kia Mungu. Sasa huyu nani huyu?
Sorry, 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 sorry.
Ah, ni wewe. Sawa, hamna shida, ngoja nirudishe tu basi. Nikimaliza unaweza mkaendelea tu kubadilisha badilisha hapo, ndio sababu hapa sasa nitakuwa nasoma taarifa huku chini, kumbe ni za Twiga ama ni za Tanga, mimi najua ni DCB. Sasa hapa unaona huu ni muda mzuri wa kununua kwa sababu unaona bei ziko hapa kwa upande wa DCB.
Endelea mkuu.
Kwa hiyo kama ni ilikuwa kwenye target zako ama ni miongoni mwa kaunta ambazo unazivizia, huu ni muda mzuri wa kununua. Kwa nini ni muda mzuri wa kununua? Namba hapa zinakwambia. Unaona wauzaji mzigo uko 113,000, 109,000, 70 na 50 na umeona imekuwa ikipanda kutoka Jumatatu zilibaki sokoni 47,000, lakini Jumanne zikabaki 53,000, Jumatano zikabaki 76, Thursday zikabaki 109,000, lakini Ijumaa zimebaki 113,000. Zimebaki 113,000, lakini upande wa kununua zimebaki 22,000, zilikuwa 9,000, 5,000, 2,000, lakini zilibaki 4,000 siku ya Jumatatu. Na ukiangalia unaona huu ni muda mzuri wa kununua kwa sababu unaona ratio kidogo imeenda chini, japo hapa kidogo imeanza kupanda, sababu unaona huku kutoka Jumatatu ilikuwa 0.0, 0.0, 0.0, 0.0, hapa ikaenda 0.2, kwa maana ya kidogo oda za kununua ziliongezeka ambazo ziliwahi kufika kama 20% ya oda za kuuza. Kwa hiyo kama ni miongoni mwa kaunta zako unaweza ukaangalia kama namba zimeanza kuridhisha, aidha ukaanza kuingia polepole ili mambo yakija kuanza kuwa mazuri, basi unakuwa uko ndani. Hatari ya hizi kaunta ni kwamba anaweza katokea tu watu wawili wakauza kwa bei ya chini, basi kwa kuta siku moja tu imeshuka hata 10% ama 7% ama 8%. Vile ambavyo unaona kama huko hapa ilipanda 6%, hapa ilipanda imeshuka 5%. Katikati ya kushuka imekuja ikapanda 4% siku moja, alafu ikaendelea. Kwa hiyo mtu mmoja, watu wawili, watu watatu wanaweza wakabadilisha upepo mzima wa hii counter. Ukiangalia haraka haraka, kwa mfano hapa hizi hisa ambazo ziko sokoni ziko 113,000. Hii 113,000 kama mtu akitaka kuzinunua zote hizi ni kama shilingi ngapi? Watu wa hesabu, tufanye formula hapa chap chap. Unaona ni kama kiasi gani hicho? Hiyo ni kama milioni 51 mtu akitaka kuzinunua hizi zote. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi zote sio hela nyingi, na ikitokea zimetransact kiasi hichi kwa siku moja, basi hiyo siku bei zitapanda sana, kwa sababu mara nyingi hawa volume zao zinakuwaga chini sana. Ukirudi chini kwenye daily data huku, Ukiwaangalia DCB utaona volume zao ziko chini sana. Kwa hiyo transaction chache tu zinatosha kupandisha bei kwa kiwango kikubwa. Hawa hapa DCB unaweza ukaona hapo volume zilikuwa 27,000 zilizouzika kwa siku. Kwa hiyo hata 50,000 hazijafika, ambao ni sawa na milioni 12, na bei ikashuka kwa 2%. Kwa hiyo mara nyingi hizi kaunta zinakuwaga na hiyo changamoto. Kwa hiyo kama ni miongoni mwa kaunta zako ama umeamua kubeti na wao, ujue hilo. Pia ukija hapa unaweza ukaona vile ambavyo imekuwa. Unaona hii ni siku moja hii, 140,000 zimebaki sokoni. Siku iliyofuata 16. Kwa hiyo yani unaona trend yake vile ambavyo inafanya. Inakuwa ni kama inafanya vitu ambavyo havieleweki. Lakini 25 ikaenda 22, 34, 47, 53, 76, 109,000, 113,000. Lakini kwa upande wa kununua na yenyewe pia kidogo zimeongezeka. Kwa hiyo kama ni kaunta ambayo unaisubiria ama unaiangalia, endelea kuimonitor ili uweze kuona kwamba ni wapi labda itatulia ama ni wapi itafanya reverse. Katika upande wa ripoti, kusema kweli sijaona ripoti ya mabenki mengine zaidi ya zile mbili ambazo nilikuwa nahangaika nazo, lakini kina Mkombozi, akina DCB, akina Maendeleo, akina Mkoba sijapata bado ripoti zao, lakini nadhani hii wiki inayoanza kesho kutwa tutazipata na pia tutazipitia. Nimeanza na hizi benki mbili kubwa, lakini nafikiri tutachambua pia hivyo hivyo zile benki zingine ndogo ndogo tutaziweka sehemu moja na wenyewe pia tuweze kuangalia kati ya wao kwa wao nani ambaye anafanya vizuri zaidi, kwa sababu tukiwaweka na kina CRDB kidogo tunakuwa kama tunawabana ukutani sana. CRDB ya kaunta ya wengi, kaunta ya Watanzania. Sasa katika upande wa CRDB naye pia mnaweza kuona hapa, kirudi juu kidogo ili uweze kupata hizi data zake kutoka mwanzo pale. CRDB tumeona bei zake vile ambavyo zimekuwa kutoka tarehe 27 hapa unaweza ukaona buyers walikuwa ni kama 50% ya sellers, wakaja kama 64%, wakaja kama 38%, ikaja 69, ikaja 80. Kwa hiyo Ijumaa kidogo ilijaribu ratio ilikuwa kama inataka kubalance hivi. Unaweza ukaona laki kwa 50 kwa laki kwa 86. Lakini katika upande wa bei umeona bei ndio hicho nilichokuwa naongelea. Unakuta bei ina move kiwango kidogo sana kwa sababu ni kama watu wanavutana. Unaweza kuona hizi siku zote, hii wiki nzima hakuna siku bei imepanda au kushuka zaidi ya 1.2%. Ni siku moja tu iliweza kufika 1.12%, lakini siku nyingine zote ni 0.0.0.0. Kwa hiyo unaona bei ni kama inacheza hapo hapo, na ndio maana bei ilifungua 2680 imefunga 2620, imeshuka kwa shilingi 60 tu ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ambavyo imekuwa ikifanya. So ukiangalia hapa ni kama unaona kidogo imeanza kupata ahueni. Unaona hapo inaongezeka, imeongezeka, imeshuka kidogo, ikaongezeka, ikaongezeka. So tusubiri labda Jumatatu inaweza ikarudi juu, ambayo ikirudi kwenye ratio za hivi ni kwamba inaanza kupanda, kwa sababu ripoti za benki ziko vizuri, lakini bado soko halija appreciate ile ripoti. Kwa hiyo mambo yakiwa hivyo ni kwamba bado bei zitaendelea kupitia kipindi hicho cha mkwamo au aidha kushuka zaidi, lakini inapokuwa inashuka zaidi, kumbuka ndio vile ambavyo inazidi kukupa fursa zaidi. Lakini ukija kwenye upande wa graph hapa chini, na yenyewe pia ina support kile ambacho kimeonekana hapo, kwa sababu ipo clear kutoka tarehe 27 unaweza ukaona wanunuzi 127,000, lakini wauzaji 236,000. Hapa pia ukiangalia wanunuzi ni karibu imekuwa kama ina maintain, lakini katika upande wa wauzaji ndio kidogo imekuwa ikifluctuate ovyo ovyo. Unaona huku imeenda 236,000, imerudi 98,000, imekuja ika jump kwenda 368,000, imekuja ikarudi 226, 229, lakini ikaja ikarudi tena 189.
So tutarajie kama wanunuzi oda zitashuka chini ya labda 120,000, ambao naona ndo kama wastani hapa. Kama ikishuka kwa 120,000 chini ya hapo, pengine mambo yanaweza yakawa mazuri. So hatuna hakika sana, nafikiri tutasubiri tuweze kuona kile ambacho yeah, kama 140,000 hivi ikiweza kushuka chini ya 140,000 ambao ndo wastani, itakuwa imebadilika. So huyo ndo CRDB ama kaunta ya taifa. Nimepata bahati ya kuona portfolio nyingi, sijaona mtu ambaye hana CRDB. Yaani kila mtu ana hisa nyingine nyingine huko, lakini lazima ana CRDB kidogo. Sijui ni kwa nini, lakini pia kaunta nyingine mmesema, mmeniambia ni Twiga.
Twiga, yes.
TPCC. Haya, TPCC naye kazi yake ndio kama hivyo. Tunaona alifungua wiki kwa 6,130, lakini ameifunga kwa 5,900, ambayo ameweza, tuseme ameweza, kwa sababu tukisema ameweza ni kama amefanikiwa. Ameshuka kutoka 6,100 mpaka hapa ni kama ameshuka kwa 230 hivi. Lakini tukija tukimwangalia katika ratio huku naona alikuwa kwenye 0.0.0, lakini sasa hivi ni kama amefika 0. Unaweza ukaangalia buyers, watu wanahitaji hisa 23, yani 23 kwa bei yake hii ni kama shilingi ngapi? Hela ndogo sana, lakini watu wameleta mzigo 11,000. Hapa ilikuwa 14,000, hapa ilikuwa 3,000, hapa kidogo ilikuwa 1,000 kwa 3,000. Ndio maana unaona ilikuwa ni kama robo, kama asilimia 25 hivi. Lakini nyuma zaidi kwa maana tarehe 28 tunaona zilikuwa zinahitajika 95, lakini zilizo baki zilikuwa 6,300. Ukienda nyuma zaidi zilikuwa 400, lakini zilizoletwa zilikuwa 10,000. Hizi ni kaunta ambazo mara nyingi watu huwa hawazitrade mpaka pale ambapo either wanaona news ama wamesikia taarifa fulani, either gawio ama wamesikia kampuni labda inataka kuungana labda na kampuni nyingine, yani ama kuna habari fulani ndio watu utaanza kuwaona wanafurika katika hizi kaunta. Kwa hiyo ukiangalia kutoka huko alikotoka kwenye 2,900, 2,300, 2,400, 2,500 mpaka saizi anaenda 5,900, na tunajua kampuni haijapata changamoto yoyote katika ukuaji ama katika mapato yake, katika labda faida zile. Japokuwa kwenye simenti kidogo kulikuwa kuna katozo kalikuwa kanaongezwa katika bajeti hii, lakini hakawezi kuiathiri kampuni kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mara nyingi ikiongezwa na wao wanaongeza, kwa hiyo inaenda kwa walaji kule chini, na walaji mtu hawezi kuanza kujenga ama kufanya matumizi yake ya simenti kwa sababu labda ya shilingi 1,500 ama 2,000. Kwa hiyo ukizingatia sasa hivi nchi inajengwa kila kona, kwa mtu ambaye anazunguka zunguka kidogo anaweza akawa shuhuda. Ukipita Dar naona karibu kila mahali wanajenga, ukipita Arusha karibu kila mahali wanajenga viwanja, wanajenga mabarabara, wanajenga mahoteli, wanajenga vitu vingi sana vinajengwa, na simenti ambayo inatumika ni Twiga ambayo ni 42.5. Kwenye miradi ya serikali sio rahisi ukute hizi simenti za kina Huaxin ama kina Tanga Cement, mara nyingi zinatumika Twiga. Kwa hiyo soko la kwao bado lipo na bado production inaendelea na wanaendelea kuzalisha. Kwa hiyo hawa wataanza kunyanyuka pale ambapo watakuwa na taarifa fulani, ndio watu wanaanza kuziangalia, lakini kwa sasa hivi ni kama wao tuseme wanapaa chini ya rada, kwa hiyo hawaonekani. Watu wamefocus na kina CRDB, kina NMB, kina nani, lakini unaona hawa wanazidi kuja chini na zile ratio zao ndo zinazidi kuwa nzuri vile ambavyo bei zinazidi kushuka. So kama ni miongoni mwa sehemu zako, hiyo ni kaunta nzuri. Kumbuka kwamba hiyo ni kampuni ambayo imekomaa, kwa hiyo ukuaji ni wa kawaida, lakini gawio ni uhakika. Ukija pia huku unaweza ukaona taarifa zao ama data zao vile ambavyo zinatuonyesha. Mara zote imekuwa ikiwa na wanunuzi wengi kuliko wauzaji wengi kuliko wanunuzi. Ni siku moja tu ambayo sijui kulikuwa na nini, ambayo tarehe 22 kulikuwa kuna wanunuzi 8,000 lakini Wauzaji nao pia walikuwa 9,000. Kwa hiyo kidogo ni kama walitaka kubalance hivi, lakini siku nyingine zote umeona wamekuwa wengi, wakapungua, wakapungua, wakapungua zaidi, wakaja wakaanza tena kuongezeka hapa Thursday pamoja na Friday kidogo wamepungua. Ya, baada ya kuiangalia hiyo, naomba nitoke hapa sababu nimekaa muda mrefu, sijui kama bado kuna watu hapo au nimeachwa mwenyewe. Katika upande wa weekly, hii ni wiki ya 31, na kwa wiki hii tunaona soko limerudi chini kidogo kicompare na wiki iliyopita. Naomba niangalie hapa kwenye chart. Sawa. Naona watu wa CRDB wanapeana kongole huku. Sawa, haina tatizo. Sasa nilikuwa nazungumzia hapa kwenye bid to offer ratio, tunaona imerudi 0.56 ama asilimia 56, kwa maana ya wauzaji ni asilimia 56 ya wanunuzi. Lakini wiki iliyopita ambayo ilikuwa wiki ya 30, okay, ilikuwa wiki ya 30, tunaona ilikuwa asilimia 76, na kama unakumbuka nilisema huenda ikaongezeka, lakini naona imeenda vice versa. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuja kuuza zaidi, kwa hiyo imerudi chini. Hii wiki ya 31 ambayo tuko nayo, tukiangalia kwenye turnover tunaona imekuwa ni bilioni 65, lakini ukija kwenye volume imekuwa ni milioni 16.8. Upande wa deals ilikuwa 386,000. Outstanding bid zimekuwa milioni 3,971,067, lakini outstanding offers zimekuwa milioni 7. Hii ndio inatupa sasa ratio ya 0.56 ama asilimia 56. Lakini katika upande wa average, kwa maana ya kila siku zilikuwa zina trade volume ama ile turnover ilikuwa ni milioni 13.106, na ikiwa hivyo tunasema soko ni bearish, kwa maana ya ni soko la kushuka ama hisa nyingi bei yake inashuka. Sasa hapa kwenye counter iliyofanya vizuri wiki ya hapa ni wiki ya 31, sija edit hapa. Tunaona kuna Uchumi Supermarket imepanda kwa asilimia 16, lakini pia kuna waliofanya vibaya tunamkuta Kenya Airways alishuka kwa asilimia 36, sijui imetokea nini. Lakini katika upande wa turnover tunamkuta TBL kwa sababu ya ile block trade ambayo alifanya amepanda kwa asilimia alifanya block trade ya bilioni 23, ambayo hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni karibu asilimia 30 na ya turnover ya soko zima kwa wiki. Unaona bilioni 23 na hapa turnover ni bilioni 65. Kwa hiyo yeye mwenyewe ametembea karibu na robo moja ni ya kwake peke yake. Lakini kwenye counter ambayo iliongoza kwa volume wiki hii tunaona ameingia Voda, na sababu kubwa ya Voda ni kutokana na zile ripoti ambazo alizitoa ambazo tulizichambua na yalionekana ambayo tuliweza kuyaona na watu wengi waliweza kuona, basi unaona na yenyewe pia imeingia hapo. Natamani nimtoe huyu Uchumi pamoja na Kenya Airways ili tuweze kuona kwenye masoko yetu ama kwenye kaunta zetu ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nataka nimwangalie hapa, huyu ni MCB. Pale kwenye kushuka pale ni matumaini yangu kwamba atakuwa MCB, kwa sababu MCB sidhani kama amekuwa na mpinzani kwa hii wiki kwenye upande wa kudondoka. Nataka nione huyu Uchumi nimtoe ili aweze kuturuhusu tuweze kuona kaunta za upande wa kwetu. Huyu hapa, so nitamweka 0, alafu KQ naye sijamuona. Ya huyu hapa KQ naye nimweke 0. Baada ya kufanya hivyo, nadhani huku sasa nitaweza kuona taarifa tofauti. Yes.
Kwa hiyo hapa ndio nilichokuwa nataka hichi. Hapa sasa tumemwona hii kidogo inakuwa realistic, wale kina uchumi na nani wale tuwaache kwanza. Hapa tumeona kwamba aliyepanda zaidi ni Tanga asilimia 11, lakini aliyeshuka zaidi ni MCB ama Mwalimu. Kwa hiyo hapa nadhani hii ndio data ambayo tunaweza kwenda nayo. Wale kina uchumi na ndugu yake wale tunaweza kuwaacha kwanza. So hapo tumeshaona hiyo. Sasa nitarudisha tu vile zilikuwa ili nisije kuwa na vuruga hizi data. Ya, basi hapo imesharudi vile, then tunaendelea na mwezi. Sasa katika upande wa mwezi tumemaliza mwezi wa saba, tunaanza wa nane. Kwa hiyo hapa tutakuwa na data mpya kuanzia Jumatatu na utakuwa ndo mwezi wetu mpya. Lakini kwa sasa tunarudi saba ili tuweze kuona kwamba wa saba tumeufunga vipi. Sasa utaona mwezi wa saba tumepata turnover ya bilioni 449.1 ambayo volume za mwezi zimekuwa ni milioni 33, lakini deals ni milioni 1.7. Outstanding bid kwa mwezi ilikuwa ni milioni 7.5, lakini outstanding offer ni milioni 14.823. Lakini stock ambayo imefanya vizuri ameingia tena huyu Kenya Airways, lakini aliyefanya vibaya ni huyo huyo tena Kenya Airways. Kuna siku alishuka sijui asilimia 50 na ngapi, kuna siku tena akapanda asilimia 40 na kwa hiyo amekuwa ameingia kote yeye, lakini bado nafikiri tutazikuja kuzitoa hizi alafu tuone kwa upande wa za kwetu hapa ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Lakini tukienda mbele hapa nilikuwa nimeshaweka na test huku sasa. Rudisha hapo mwezi wa saba ili tuweze kuona wiki ya 32 na ilikuwa wiki ya 31. Ya, ukiangalia hapa haraka haraka tunaona NMB ndio amekuwa kiongozi katika hii wiki sasa, ama kwa hii siku. Unaona NMB amefanya vizuri zaidi ya CRDB. Na hii ni kwa upande wa sentiment. Hii haihusiani na ripoti walizotoa, haihusiani na chochote, inahusiana na soko na vile ambavyo wauzaji na wanunuzi wamekuwa wakishindana sokoni. Lakini tukienda mwisho kwenye dashboard, tunaona hii ni turnover ya Ijumaa, kwa sababu taarifa ambazo zinabaki hapa juu ni za siku ile ya mwisho ama trading day ya mwisho ambayo ilikuwa ni Ijumaa, na hii ndio ratio ambayo iko na soko lilikuwa neutral kwa siku ya Ijumaa, lakini market cap ndio hiyo hapo tulio ni bilioni 36, na weekly turnover kama tulivyoiona kule hiyo hapo, ambapo sasa ukija katika namba hizi, tuachane na namba hizi tumekuwa tukiziona kutoka mwanzo kule, tuje hapa kwenye grafu hii zaidi hii, unaweza ukaona kwa huu mwezi vile ambavyo turnover zimekuwepo. Tulikuwa tuko chini chini. Hizi ni zile siku za mablock trade yale ya CRDB, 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 na hapa nadhani ilikuwa ni NMB kama sikosei. Hapa ilikuwa ni TBL ambayo ni jana hii walipitisha hiyo block trade yao ya bilioni kama 23 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vile ambavyo trend imekuwa ikienda kwa kutoka tarehe 29 mwezi wa sita mpaka tarehe 31 mwezi wa saba. Na tutakapokuwa tunaendelea itaendelea kujisqueeze hapa hapa, kwa hiyo tutaendelea kupata data za kutosha zaidi hapa ili tuweze kuona inaendaje. Lakini ukija katika upande wa bei unaweza ukaona bei ya NMB vile ambavyo imekuwa kutoka 16,160 mpaka 17,580. Hii ni tarehe 31, lakini hii ni tarehe 29. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja unaweza ukaona imepanda kwa karibu zaidi ya asilimia 5 hivi. Upande wa chama la wana kama nilivyoona mnaiita hapo, imetoka 2590 na imefunga ikiwa na 2620. Kwa hiyo upandaji wake unauona sio mkubwa sana ama sio wa kushtua sana ama wa kufurahisha sana, lakini at least zote zinapanda kidogo. NMB unaona ametoka hapa na amefika hapa, lakini sasa utaamua Huyu anaendeshwa na news zaidi kwa maana ya split, lakini mwenzake hapa ni performance kwa lugha nyingine. Lakini tukija kwenye upande wa total bids pamoja na zile offer, unaweza ukaona kidogo zilikuwa ziko sawa, lakini kutoka Ijumaa iliyopita ile ikaanza kupanda, lakini kuanza Jumatatu hapa tunaona offer zikawa nyingi zaidi. Kaunta nyingi zikawa zina offer zaidi, offer zaidi, offer zaidi, offer zaidi, offer zaidi. Japo kidogo tumeona imeanza kuwa na downtrend, kwa maana inashuka. Kwa hiyo tutarajia labda wiki hii itaendelea kushuka zaidi ama itakuja kwenye wastani kama vile ambavyo tulisema at least 140,000. Tuna hakika tutasubiri ili tuweze kuona kile ambacho kitatokea ama nini ambacho soko litatuletea. Lakini katika upande wa counter, kwa maana ya idadi, ni counter ngapi zili gain na counter ngapi zili lose. Ukiangalia hapa unaweza ukaona 10, 9. Gainers walikuwa 9 lakini losers walikuwa 10. Hapo 16 kwa 6. Hapo ilikuwa 12 wamepoteza, 10 wamegain. 14 wamepoteza, 6 wamegain. Zile ambazo hazionekani hapa ni zile ambazo ziko neutral, kwa maana ya hazijapanda wala hazijashuka, ni kama zimebalance. Hapo pia unaweza ukaona. Kwa hiyo ukiangalia kwa wastani unaona kaunta nyingi zilikuwa zinashuka ama zilikuwa ni katika upande wa losers. Kwa hiyo hiyo inaweza kukusaidia ili kuweza kujua kwamba upepo unaelekea wapi. Kwa hiyo labda tukisubiri wiki hii inayoanza na yenyewe pia inaweza ikatupa mwangaza zaidi ya nini ambacho kinaendelea sokoni. Lakini kama nilivyokuwa nimesema, mara nyingi bei huwa zinaonekana ama zina tabia ya kupanda panda kidogo kipindi cha mwisho wa mwezi. Kwa hiyo naona mwisho wa mwezi huu mambo yalikuwa mengi, kuna mwisho wa mwezi, kuna mambo ya NMB, kuna mambo ya maripoti ya Q1, ya Q2 yanatoka. Kwa hiyo kidogo mambo yalikuwa yako mengi. Kuna swali naona hapa la Charles anasema, nilisema nitafuatilia issue ya uchumi pamoja na Kenya Airways. Nilijaribu lakini sikupata mrejesho wowote ambao ni wa maana zaidi kushare, kwa sababu pia broker naye ndiye muuliza, naye ni kama hakuwa na clue vile. Kwa hiyo aliniishia kuniahidi tu kwamba analifanyia kazi atanirudia, lakini mwisho wa siku hakuweza kunipa majibu ambayo ningeweza nika share, sababu ningeyapata ningeshare hata kama ni kwa kuandika katika group, naamini kila mtu angeweza akayaona na akajua nini ambacho kilitokea. Lakini mara nyingine hizi taarifa nazo pia kuna vitu vingi unakuta tunaviangalia hapa ama tunaviongelea, lakini unakuja kukuta ni kuna error tu labda fulani ilitokea either DCB au either DSE ama vinginevyo, kwa sababu pia umeona sasa hivi haya mambo ya kuhama mfumo, mara sijui application mpya, mara sijui nini, kumekuwa na mambo mengi. Mwingine ananunua hisa hazioni, mwingine sijui nini. Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu vingi. Mwenyewe niliokota sijui jana juzi, lakini oda haionekani popote, lakini nililipia nikapata message nikapata nini nini hivyo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo labda tusubiri haya mambo yakitulia vizuri, ndio tunaweza tukajua wapi ni wapi na tunaelekea wapi. Kwangu nimeishia hapo, na karibisha mwenye maoni, ushauri, na pengine mtu anaweza akawa ameview soko kwa picha nyingine zaidi, naye akatueleza kidogo na mimi nikasikiliza. Karibuni. Nimeona swali lako Everest, hiyo milioni 20 ya PAP, nikizuiwa kabisa nisiweke CRDB, basi nitaiweka tu niko.
Lakini kama kutakuwa hamna mtu ananiona, nitazunguka zunguka, nitairudisha CRDB tu pale. Sijui kama kuna mtu mwingine naye ana maoni, mnakaribishwa jamani, mchangie, msiogope kuongea.
Sababu mimi nina swali hapo hapo kwenye NICO ambayo unatusisitiza tupambane nayo. Sasa tunajua hizi mambo sometimes zinaendeshwa na sentiment, na sentiment sasa hivi naona zote zimegravitate towards NMB. Kwa hata ripoti ikitoka leo ya NICO nzuri kiasi gani, nadhani bado bei za NICO zitashuka tu, kwa sababu watu watauza ili waende NMB. Sasa in the long run, huoni kama bei ya NICO itazidi kushuka tu, kwa sababu mtu ataona ni heri anunue NMB direct kuliko kununua NICO, kwa sababu sababu kubwa ya kununua NICO tulikuwa tununua kwa sababu ya NMB. Unaonaje bei ya NICO in the long run? Mimi personally naona kama itazidi kushuka. Nawasilisha.
Asante. Kweli inaweza ikashuka vile ambavyo umesema, lakini ukiangalia namba kwa maana ya vile ambavyo tunasema unaangalia fundamentals za kampuni kabla ya kuwekeza ama wakati wa kuwekeza, ukicompare kampuni hizo mbili, najua NMB ni kubwa, huwezi kuiweka sehemu moja na pia ziko sekta tofauti na nini, lakini ukiangalia kwa maana ya namba ipi ambayo ina make sense kwenye kuwekeza, obvious ni NICO. Japo sasa kwenye masuala ya soko watu wana namna yao vile ambavyo wanaangalia na wanafanya maamuzi, kwa sababu unaweza ukakuta kama sasa hivi vile ambavyo inafanyika, NMB inapanda, tulitarajia kwamba NICO nayo iwe nyuma, lakini NICO yenyewe inashuka. So unashindwa kuelewa kwamba watu wanaangalia nini zaidi kwa wanapoenda kuwekeza. Lakini vile ambavyo umesema ni kwamba watu wengi wanafata upepo ama wanafata kitu ambacho wameona wengi wanakiongelea ama wengi wanakizungumzia na wanaamini kwamba kinaweza kikapanda ama kikaleta ile faida ya haraka kwa muda mfupi. Ndio changamoto ambayo ipo sokoni kwa sasa, na hii pia inakuwa ni shida kwa sababu wawekezaji ni wachache na kaunta pia ni chache. Kwa hiyo ule upepo ama ule wingi wa watu ukihamia sehemu moja, unaweza ukakuta hata kampuni mbaya ikakimbia sana na ikafanya vizuri, lakini sasa ukija ukiangalia namba zake hazisapoti ule ukuaji wake. Niliongea hata asubuhi sijui kwenye video moja hivi asubuhi kwamba ukiangalia ukuaji wa mikopo, kama mzee na makaratasi mengi hapa, ukiangalia ukuaji wa deposit ambayo ndio kama malighafi ya kutoa mikopo ama ya kutengenezea faida ya mabenki, utaona NMB imepanda ama tuseme imeshuka. Ukiangalia Q1 ilikuwa kwa asilimia 4, lakini ukija ukiangalia kwenye Q2 unaona imekuwa kwa asilimia 2, ina maana imeshuka. Lakini ukija ukiangalia ule ukuaji wa mikopo umepanda, ukiangalia kwenye deposit pale, loan to deposit ratio imepanda kutoka asilimia ilikuwa sijui themanini na ngapi, sioni vizuri saizi, ilikuwa 86, sijui 86 au 80, imeenda mpaka 91. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wametoa mikopo mingi zaidi katika Q2, lakini wamekusanya deposit ama yale makusanyo madogo, yani kidogo, asilimia 2 kutoka asilimia 4 kipindi kilichopita. Hiyo inakwambia nini? Hiyo inakwambia kwamba wakiendelea na kasi hiyo ya utoaji mikopo bila kuongeza kasi ya ukusanyaji wa deposit, ina maana kwa muda mfupi ujao watakosa ile malighafi ama ile mikopo ya kutoa, kwa sababu keshi itaenda kuisha. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma NMB alikuwaga anabaki na balance kubwa kidogo ukiangalia kwenye ratio pale, lakini sasa hivi unaona naye ameanza kuwa aggressive. Sasa anakuwa aggressive kwenye kutoa mikopo, lakini hajawa aggressive enough kwenye kukusanya deposit. Lakini sasa taarifa kama hizo soko Halizitafuni ili ziweze kuziingiza tuweze kuziona katika bei na katika kupanda na kushuka kwa bei ya hisa. Na moja kwa moja unaona tu bei inapanda inapanda, na ukiuliza kila mtu akiongelea NMB, kitu ambacho hata kwenye grupu nadhani tulishajadili kwamba kipindi cha ripoti ama kipindi cha AGM hamna mtu alikuwa anajadili performance ya benki. Watu wote walibebwa na ule upepo wa split. Na ukija kwenye Q2 hii juzi, watu wakaacha kuongelea performance, wakaacha kuongelea namba kama hizi. Unaona wengi wameenda kwenye ile kalenda, sijui split itakuwa tarehe fulani, itakuwa hivi, ukinunua sasa hivi utapata, na maswali mengi mengi ambayo mimi nayapata. Kuna mengine labda yanatoka kwa members wa group, lakini mengi yanatoka kwa watu ambao hata sio members, wengine ni watu tu wa Instagram huko na mitandaoni. Mtu anakuuliza ninunue kipindi hichi ama ninunue baada ya split. So ukijiuliza kwamba malengo yako ni nini, yani baada ya split, kabla ya split inahusiana nini? Kwa sababu kama kampuni ni nzuri, kama kampuni ni nzuri, performance yake iko sawa, utendaji uko vizuri, ukuaji unaridhisha, gawio liko sawa, unaona kuna potential growth kwa siku zinazokuja, kwa nini unawaza sana split, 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 split? Kwa sababu ina maana kama sio split ina maana usingeinunua. Lakini sasa hivi ukiangalia ndo habari inayoiuza NMB. Na wote tunaona NMB iko hapa ilipo, sio kwa sababu ya chochote. Hizi 17,000 tunazoziongelea, mimi na uhakika kama sio mambo ya split tusingekuwa na eBay. Yani tungekuta bado tuko kule kule, lakini kwa sababu ya mambo hayo ya split na nini, wengi wameweka masikio kule na watu wameamua kuweka nguvu hapo, wakiamini kwamba hiyo ndio itakayoleta faida. So sijajua. Kwa hiyo hata kwa upande wa NICOL inaweza ikawa ina namba nzuri, lakini kama soko likiwa halijaona hilo, ni kwamba inaweza ikadumaa hapo kwa muda mrefu ama ikashuka kabisa. Nakumbuka mwaka jana nadhani sijui kwenye Q1 ama Q2, kama sio Q1 nilikuwa ni ripoti ya 2024 ile ya mwaka mzima, nilikuwa nachambua mabenki. Nakumbuka wakati ule nilichambua benki nne, CRDB, NMB, Mkombozi na Maendeleo. Na katika zile benki nne aliyekuwa na performance nzuri kuliko wote alikuwa ni Mkombozi. Lakini kulingana sasa na ile watu, kila mtu anasema lakini lile darasa tulikuwa tuko na, nilikuwa na Rehema, Rehema in Finance, Rehema Kiando. Na tukawa tunataniana tu, tunachambua huku, tunatania bwana, hii mbona hii inaonekana ni nzuri zaidi, lakini kwa sababu ya kwamba bwana chama la wana, watu wako CRDB, watu wako NMB, watu wanaona hizi nyingine kama hazieleweki. So haikuchukua muda kuja kufika mwezi wa tano, sijui mwezi wa tano, sijui mwezi wa sita, bei ilishoot. Kipindi tunachambua bei ilikuwa kwenye 400, kwenye 500 pale. Bei ilikuja kushoot mpaka 4500 mpaka 5000 ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna wakati unakuta soko limeweka nguvu sehemu fulani kwa sababu tu ya labda sentiment, kwa sababu tu ya hii mambo ya mitandaoni, habari fulani na nini na nini, lakini inapokuja sasa zile habari inakuwa tena haina nguvu tena. Sasa ndo pale watu wanafungua macho, wanajaribu kuangalia sasa, okay, ni nani ambaye ana ahueni sokoni. Sasa pale ndo unakuta wanamrukia mtu ambaye alikuwa tayari yuko kwenye bei ambayo ilikuwa ni fair ama ilikuwa ni cheap, na unakuta kwa kipindi kifupi sana bei inapanda mpaka kila mtu anakuwa anashangaa. Kwa hiyo sitashangaa kama NICOL inaweza ikaja kaanza kukimbia kutoka hapo ilipo ikaenda juu zaidi, ama ikabaki hapo kwa sababu soko litakuwa limekataa kuionyesha, kuiona thamani yake, au itaamua kuishusha. Lakini kwa kuwa ni kampuni ambayo ni nzuri, hata ukiwa unaihold unaweza ukaihold bila kuwa na wasiwasi mkubwa, kama vile ambavyo unaweza ukawa una hold kampuni kama kina Mkoba, kama kina DCB ama kampuni zingine ambazo labda zinajiendesha kwa hasara kama kina Precision, kama kina Tatepa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaihold NICOL kwa muda mrefu ama ananunua NICOL, Sioni hatari kubwa sana kama vile ambavyo tunafikiri.
Coach, I think swali nyingine ambalo mimi ninalo ni kuhusu Vodacom. Tumeona QE ripoti yao ya juzi, ndio wamefanya vizuri, lakini kwa mtazamo wako, do you still think ni kampuni, ukiachana na sentiment za sokoni, watu wanavyoipandisha na kuishusha, lakini the core business ya Vodacom, do you think it's still a good company kuiwekeza?
Asante kwa jibu la fupi sana, ndio. Na nitasema ndio kwa sababu labda mbili tatu hivi. Moja, ukiangalia core business ambayo tunaizungumzia Voda tunajua ni mawasiliano. Lakini kama ulishiriki ile darasa la juzi utakubaliana na mimi kwamba ukiangalia namba za Voda ni kama imetoka katika ile core business yake. Ukiangalia Voda ni sasa hivi ni kama fintech company, kwa maana ina deal sana na masuala ya financial, ina deal sana na masuala ya data, masuala ya kutuma hela. Yani it's more kama kabenki fulani hivi, kwa sababu kuna hiyo ecosystem ya M-Pesa ambayo tunaiona, kuna mambo ya mawakala, kuna mambo ya mikopo, kuna mambo yale, kuna mtu alitoa ushuhuda masuala ya Songesha, kuna mwingine akaongelea masuala ya Empower, lakini kuna mambo ya M-Koba, kuna mambo ya vile vikundi sijui vinaitwa sijui ndio M-Koba sijui ndio kitu gani, kuna vikundi fulani hivi vya kama vikundi hivi vya wamama sijui vinakuwa ni SACCOS ama vitu gani vile wanafanya, imezidi milioni 1.5 wateja. Ukiangalia lipa namba zimevuka 650,000, lakini ukiangalia uwekezaji kwenye ile M-Wekeza inazidi bilioni 50 ndani ya mwezi mmoja, kitu ambacho kinaipeleka kwenye kama inazidi bilioni 50 ndani ya mwezi mmoja, na maana kwa mwaka wanaweza kufika trilioni moja, kafika tuseme trilioni moja na labda bilioni 200 hivi. Kwa hiyo ukiangalia ni kampuni ambayo inatoka katika mawasiliano yale ambayo tunayajua kwa maana ya kupiga kwa voice, sijui kwa message, sijui kufanya kwa vitu gani, inaenda kwenye kampuni ambayo tunaweza tukasema ni consumable goods, kwa sababu vitu ambavyo wanauza ama biashara ambazo wanazifanya ni biashara ambazo haziepukiki. Na kumbuka tuliliongelea kidogo na watu wakatoa ushuhuda, nadhani sijui ni wewe mmoja wapo, lakini kuna ushuhuda ulitoka. Unakuta kwenye hata miamala, ukifanya miamala ni ngumu sana ukute mtu anafanya miamala labda 10, kama umetumiwa hela miamala 10 hamna Voda hapo ndani. Au labda tukasema mtu unakuwa na 100,000 uitumie mpaka iishe bila kuhusisha masuala ya simu. So unakuta bidhaa ambazo wako nazo ni bidhaa ambazo haziepukiki. Lakini pia ukiangalia future yake na mambo ambayo serikali inahubiri. Serikali ina push sana watu kuachana na cash na kurudi kwenye hizi pesa za kwenye either simu au mambo ya online haya. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika upande huo, Vodacom ndo kinara. Sasa na vile ambavyo ameitengeneza ile M-Pesa na hiyo ecosystem yake, nikaitolea mfano wa Apple kwamba hata kama Apple watakuwa hawatengenezi tena simu ama wanaachana na masuala ya product, wanabaki kwenye service peke yake. Wana service kibao ambazo zinatosha kuwatengenezea faida kubwa. Kuna sijui ma iTunes, kuna sijui iMusic, kuna sijui App Store. Wana vitu vingi ambavyo kiachana na mambo ya product, wao wana provide service na ile service tayari inawatengenezea revenue ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia kwa muktadha huo, Voda ana potential kubwa kuliko kampuni zingine zote, kwa maana akina Yas, akina Airtel, akina TTCL ambao TTCL yuko mbali, akina Halotel ambao ana karibu asilimia 15 ya soko. Kwa hiyo ukiangalia katika picha ile ya wanavyomiliki soko, utaona wamepishana kidogo kidogo sana. Voda ana kama asilimia 31 na pointi kadhaa hivi, anayemfuata ana 28 hapo ambaye ni Yas. Lakini sasa ukija kwenye upande wa hizi mobile transaction, mobile money hizi, Voda nadhani amewaacha wenzake mbali sana. Sijafanikiwa kupata hiyo data, lakini kwa kulingana tu na mtazamo inaonekana kabisa kwamba Voda amewaacha wenzake mbali, na ukiangalia ile ripoti yao ndo unaweza ukaona kwamba future ya ukuaji wa Voda iko wapi. Ukiangalia katika sekta tulikuwa tunaona kwamba ukuaji ama ile sekta inaendeshwa zaidi na mobile transaction, lakini kilichokuwa namba 2 ilikuwa ni data. Na ukisoma ripoti ya Voda, ile file sijui nimeliweka wapi, lakini ukisoma ripoti ya Voda inakuonyesha kabisa walikuwa wana update, wana upgrade zile RAN kwa maana ya Radio Access Network, lakini pia hiyo inajumlisha fiber optic, inajumlisha minara 4G, 5G, ambazo hizo ndio kama barabara sasa za kuweza kufanya transaction zaidi, za kuweza kupata data kwa kasi zaidi, kwa hiyo watu wataspendi zaidi. Lakini pia ukiangalia matumizi ya internet unaona vile ambavyo yaliongezeka, tulifika petabyte nadhani ilikuwa 900 sijui ishirini na ngapi. Lakini pia ukija sasa kuangalia kwa hawa wenzake unaona kidogo wamebaki nyuma. Kwa hiyo ukiangalia M-Pesa vile ambavyo iko integrated na huduma nyingi saa hizi, unaweza ukakata bima, unaweza vitu vingi unaweza ukafanya ndani ya M-Pesa. Lakini pia imekuwa ina mawakala nadhani, sidhani kama unaweza ukakuta mtu ni wakala alafu hana M-Pesa. Yaani wakala nadhani ukikuta wakala ambayo anaanza nayo ni M-Pesa, alafu hizo nyingine ndo unaweza ukamuuliza kwamba labda una hii, una hii, lakini M-Pesa mara nyingi ndo unakuta wako nayo ya kwanza. So ukiangalia kwa picha hiyo unaona kabisa kwamba ukuaji wa Voda.
Ameungana na PayPal pia.
Sorry?
Nilikuwa naongezea kwamba Voda ameungana na PayPal.
Yes, ameungana na PayPal, kwa hiyo yale mambo ya malipo ya nje, sijui kulipa nini, kulipa nini unaweza. Kwa mfano kama mimi nikiwa nafanya malipo ya vitu hivi labda subscription kama hii ya Zoom, sijui ya wapi, vitu vya kulipia, situmii hata kadi za benki, natumia ile inaitwa sijui ni Visa card ama ni Mastercard, ni Visa card nadhani ya M-Pesa ambayo iko ni hapo tu hapo hapo ndani, hamna kadi physical, unatengeneza kadi yako visual, unakuwa unalipia tu hivyo. Kwa hiyo nahamisha hela kutoka M-Pesa naweka kwenye hiyo visual card ya Visa na nafanya malipo. So unaweza ukaona ule wepesi ambao upo na vile ambavyo inakuwa ni kitu ambacho hakikwepeki. Na mara nyingi hata mambo yakiwa yanayumba namna gani, zile biashara ambazo sio kwamba unazinunua ukiwa katika hali fulani, ni kwamba katika muda wowote unazihitaji. Kwa sababu leo kuna ndugu yako sijui amepigwa na mbuzi kijijini huko, lazima utamtumia hela, hautapeleka. Sijui kuna mgonjwa utatuma, sijui kuna mchango wa kitu gani utatuma, sijui kuna nini utatumiwa. Kwa hiyo unakuta kuna hizo transaction ambazo lazima zifanyike. Kwa mfano, hapa wote kila mtu alilipia darasa, alilipia nini, hamna mtu aliyenipa hela kesh. Kila mtu alitransact hela ikanifikia, mwingine akafanya akatuma sijui na mtandao gani na mtandao gani na mtandao gani hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi huduma hazikwepeki. Ndio maana nakwambia ukiangalia ile core business na Voda vile ambavyo wamejipanga, wameshaona ukuaji wa sekta upo katika sehemu mbili, data pamoja na mobile transaction. Na hapo ndo sehemu ambapo wao wameweka nguvu. Leo utakuja kukuta hii kupiga simu kwa voice hata hawahangaiki nayo, na ni muda tu. Vile ambavyo muda unazidi kwenda, nadhani hata hii mambo ya voice inaweza ikafika mahali ikawa ni karibu sawa na bure, kwa sababu leo unaweza ukakuta kwa shilingi 1000 unapata mpaka dakika 200, sijui dakika 100 ngapi, na watu hata hawahangaiki nazo, kwa sababu kampuni zinajua faida iko katika data, faida iko katika transaction. Kwa hiyo hizi nyingine zinafanyika tu kama namna ya kuvutia watu wawe na hiyo line. Ukishakuwa na hiyo line, basi utatumia M-Pesa, utatumia data, utatumia na mambo mengine. Kama vile ambavyo kwenye duka unakuta mtu anauza vocha ambayo inampa faida labda shilingi 20, shilingi 30, shilingi 50. Sio kwamba anategemea hiyo faida, ni kwamba anakufanya wewe uende pale dukani. Kwa sababu kwa wewe kwenda pale dukani utanunua vocha, utachukua sijui labda mkate, utachukua sijui nini nini. Kwa hivyo vitu vingine ndio vinamtengenezea faida. Na the same na makampuni ya usafirishaji ya ndege kama vile ambavyo tunaona Precision. Kama kuna biashara ambazo ni ngumu kutengeneza faida ni biashara za usafirishaji wa abiria wa ndege. Ukifuatilia makampuni mengi sana yanakuwa yanajiendesha kwa hasara, sio tu ya serikali, sio ya watu binafsi, mengi mengi. Lakini yale ya serikali unakuta yanafanyika vile Sio kwa sababu ya wao kupata faida, lakini mandege yanaruka kwa sababu wanajua zile ndege zinavyokuja zinaleta labda ni watalii, zinavyoleta wale watalii wanakuja wanaspendi hela nyingi katika ile nchi, na wanavyospendi ile hela nyingi ndio wanatengeneza ajira. Kuna watu wameajiriwa kwenye mahoteli, kuna watu wameajiriwa kwenye madereva, kuna watu wameajiriwa sijui kama wanaofanya kazi kina Swissport. Kwa hiyo inakuwa ina support zile sekta nyingine ambazo zinategemea huo utalii. Kwa hiyo kwa kina Voda unakuta sasa hizo mambo za voice call, sijui message, leo unajiunga sijui ni shilingi 1,000, sijui shilingi 2,000, unapata message 10,000 sijui. Sasa ukiangalia kipindi cha nyuma message moja ilikuwa shilingi 40, lakini kwa sasa hivi ukigawanya sasa hapo shilingi 2,000 sijui shilingi 1,000 unapata message 10,000, na maana message moja unainunua kwa sijui niseme kama senti ngapi, unaona. Kwa hiyo ni sekta ambayo haiepukiki na ni sekta ambayo bado itaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unaamini katika telecom na katika Voda, unaweza ukaendelea kuimonitor na kuangalia ile ukuaji wake na mwisho wa siku ukaweza kupanda nayo vile ambavyo itapanda. Kuna mwingine pia aliniongezea kitu, nafikiri juzi tulikuwa tunajadili na mtu akaniambia pia matumizi ya hizi data na nini sasa hivi ndio hamna kijana ambaye hapambani kuwa online. Vijana wote wanapenda kuwa online na Mungu saidia, sasa hivi kumekuwa na hizi simu tena za mkopo, unaenda unatoa sijui namba ya NIDA, unatoa sijui 70,000, basi na wewe unaanza kuwa online. Kwa hiyo hizi simu, internet vile ambavyo inakuwa na kasi na nini na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu anatamani kuwa online, na ili uwe online basi lazima utawaona Voda, utawaona Yas, utawaona Airtel ili uweze kuwa online na uweze kuona kile ambacho kinaendelea. Kwa Voda niishie hapo, kama kuna mtu ananyongeza pia karibu. Na muuliza swali alishalala nini au yupo bado anatafakari?
Nipo coach, nipo coach. Muuliza swali nipo.
Sawa sawa, Shamsa, nilijua umeshatoka kwa sababu
Ninavyoona mimi.
Hapana, huku ni mchana kwa hiyo bado ni.
yeah, okay. Haya, kama kuna mwingine tuendelee.
Ya mi nachoona kinachowasaidia Voda sasa hivi awareness ya watu ya malipo kununua vitu mtandaoni inaongezeka kwa kasi.
Kuna swali kwenye chat.
Kwa hiyo na katika kampuni ambazo zinaaminika na ile urahisi wa kutengeneza ile Visa card ya mtandaoni, Mastercard, whatsoever, huko Voda. Kwa hiyo nadhani telecom industry mpaka hawa wengine labda waje wafikie Voda, labda wanaweza Voda wakakuta wako mbali zaidi, especially malipo ya mtandaoni.
I think kitu kingine cha kuwa makini nacho ni kwamba I think monopoly ya Vodacom inaonekana sasa hivi kwa sababu kwenye soko la hisa yeye ni telecom company ambayo yuko peke yake. Kuna na shift ambayo inatokea sasa hivi kwamba most of their business iko more fintech tu. Kuna matarajio habari ya kwamba huko mbeleni kuna fintech moja itakuja na watu wengi wana speculate kwamba itakuwa Selcom. Kwao hata katika ununuzi pia ni muhimu kuiweigh kampuni ambayo iko kwenye soko na ambazo haziko kwenye soko, uangalie performance zao alafu maamuzi yafanyike. Vodacom is a giant, it's truly a giant, lakini kuna potential kwamba kama fintech companies nyingine zikiingia kwenye soko kutakuwa kuna ushindani mkubwa na yamkini faida itakuwa kubwa kwenye zile zinazoingia sokoni kuliko the giant ambayo iko sokoni. That is also namna nyingine ya kuifikiria. Sisemi kwamba ndio ifikiriwe hivyo, lakini hiyo ni engo nyingine pia ya kuangalia.
Nakubaliana nalo hilo moja kwa moja Shamsa, kwa sababu kwa sasa kama hata ukiangalia kuna wakati Voda walikuwa wanapata transaction nyingi sana za foreign investors, Walikuwa wanazinunua sana kipindi cha nyuma hapa, na ni kwa sababu kwamba wako peke yao katika soko. Kwa hiyo kwa wale ambao mara nyingi ni experienced investor kutoka nje, wakija wakiangalia telecom kwa sasa hivi unakuta ni hiyo moja, kwa hiyo lazima watanunua hiyo, lakini zikiwa mbili tatu na namba ndio zitawafanya sasa waamue waende na ipi. Kwa hiyo kwa sasa pia monopoly inambeba, lakini kama ulivyosema watu kama kina Selcom labda na hawa kina Yas, kina Airtel nadhani nao watakuja sokoni, kwa sababu nimewahi kusikia kidogo bungeni waliwazungumzia zungumzia, sijui labda wizara inawafuatilia au nini kinaendelea, lakini pengine nao wakaja sokoni. Na mara nyingi tunajua, umeona upepo wa kina CRDB na NMB, mmoja akiwa na habari fulani watu wanahamia huko. Kwa hiyo ikitokea labda Yas amekuja sokoni, anaweza akawa hana namba za kutisha sana, lakini kama soko lita opt kwenda naye ni kwamba utakuta upande mmoja kidogo umekuwa unapata ule mdororo, kwa sababu mtaji ni huo huo, tunajaribu kuugawa huku na kuugawa huku, na mara nyingi watu wana tabia za kupenda kitu kipya. Kwa hiyo kama watu wanaweza wakapenda kipya, wanaweza wakajikuta wamerudi kwenye hiyo kampuni mpya ambayo imekuja na wakaacha hii ambayo ipo siku nyingi. Na ukizingatia pia Voda kidogo historia yake huko nyuma kwenye maumivu na watu na nini, watu kama wanaikwepa hivi, lakini sasa ni kwa sababu hakuna option, inabidi waende na hiyo hiyo. The same pia na kwenye hilo ukiongelea sasa hivi watu wengi wananiulizaga kuhusiana na Mwanga Hakika. Watu wengi unakuta wanasema bwana, hii Mwanga Hakika tunaingoja, na mimi naamini ikija sokoni hata kama namba zake zitakuwa haziridhishi kama hizi benki ambazo tuko nazo, watu wengi watakimbia nayo kwa sababu tu ni mpya na kuna ile hali ya kuwa motivated kununua hizo kampuni ambazo ni mpya. So ni vitu vya kuzingatia na ni vitu vya kuviangalia wakati unavyonunua ili uweze kujua kwamba ikija kutokea hivyo basi unakuwa katika position gani. Nimeona swali la Everest anasema niseme neno kuhusiana na DSE. DSE niliona walitoa ka memo fulani ambavyo ukiangalia ni kwamba utendaji wa soko kama soko yani unakuwa kwa kasi ambayo si niseme kama haijawahi kuonekana ama haina ushindani, kwa sababu kabla hata hatujafika nusu mwaka tayari walishafanya transaction ama zile nini tunasema turnover ilikuwa tayari ni kubwa kuliko ya mwaka jana kwa mwaka mzima. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika sasa hivi ni ziada. Lakini sasa changamoto ambayo ipo ni kwamba bei nazo zinakimbia, yani bei zinakimbia kuliko hata ile performance yenyewe. Kwa hiyo unakuta kuna mtu alishaiweka hapa, unakuta zile bei na zenyewe zimeshakimbia kiasi kwamba ziko juu. Unaona kama hapa kuna wakati nafikiri imetoka 6,400 kule, imekuwa ikishuka mpaka hapo ilienda, kuna wakati ilikaribia 7,000 hapa. Unaona hapa mahali kama hapa. Kwa hiyo imepanda panda hapo, lakini sasa kidogo pia imeanza kushuka. Lakini kama wakija kutoa ripoti zao, kwa sababu sijaziona za Q2, zikitoka ripoti zao za Q2 nafikiri zitakuwa ni nzuri sana, na labda zinaweza zikabadilisha upepo kidogo sokoni kwa siku chache kabla ya bei kurudi au mambo kutulia. Lakini ni kampuni nzuri, ila kusema kweli imepanda sana. Kama NMB ni kampuni nzuri, lakini bei imeenda juu sana. Kwa hiyo unaweza ukainunua, ikitokea imeshuka, inaweza ikashuka kiasi kwamba mpaka ije irudi pale ilipokuwa ikakuchukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kama unaipenda DSE ama unapenda kuinunua, ni vizuri pia ukazingatia hayo. Naona watu wameweka data zake hapa, na mtu alikuwa anajiridhisha hapa. Unaweza ukaona huku vile ambavyo maoda ya kuuza yalikuwa yako mengi, lakini yamepungua mpaka juzi imefunga na 1,700, ambao ratio unaona ni kama asilimia 62 hivi.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaangalia kama kwako inafanya vizuri, basi ukaiongeza katika portfolio yako, kwa sababu watu wengi wanainunua kwa ajili ya ile monopoly. Lakini sasa pamoja na monopoly, lakini lazima uangalie, kwa sababu monopoly sio tu monopoly itakayokupa gawio ama itakayokupa ile capital gain. Kuna mambo mengine nyuma yake ambayo ndo kama hivyo sasa, huo ukuaji na habari zingine. Ili swali la kwamba serikali inaweza kuleta kodi mpya, kodi ambayo mpaka sasa hivi haipo na nchi zingine ipo ni capital gain. Kwenye nchi za wenzetu hiyo capital gain kodi yake ipo, lakini kwetu nadhani namna ya kuiingiza kidogo bado hawajaiwezea. Lakini naamini kulingana na mabadiliko ya teknolojia, vile wanabadilisha system na nini na nini, wanaweza kujua kwamba labda Babuu amegain asilimia ngapi, kwa hiyo anatakiwa labda kulipa kiasi gani. Lakini kwa huku nyuma na mpaka hapa tulipotoka kidogo ilikuwa iko complicated. Kwa hiyo pengine tutaona huku mbele inaweza ikaichukua muda mrefu ama ikaja siku za karibuni, lakini naamini kuna wakati itakuja tu. Hicho ni kitu ambacho kipo. Wanaweza wakaiweka ikawa kwamba umenunua labda ikiwa 2,000 umekuja kuuza sijui shilingi ngapi, basi kuna kodi pale ya capital gain kwenye ile faida ambayo umetengeneza, kwa sababu watakuwa wana uwezo wa kutrack na kuona kabisa kwamba bwana Meshak amepata faida kiasi fulani, lakini so far haijawekwa bado. Kama kuna mwingine mwenye nyongeza, naye pia karibu kwa maoni. Okay. Kama hamna, kesho tutakutana saa 2. Tutaanza uchambuzi wa kampuni zetu zile mbili ambazo nafikiri mnazijua. Kwa hiyo tutapitia, na niliona ombi la mtu mmoja, sikumbuki ilikuwa ni group gani, lakini tutapitia, hatutaifanya yote kwa siku moja, kwa tutakuwa tunaenda kwa vipengele. Nadhani tunaweza tukaifanya siku 2 au kwa siku 3. Tutaangalia vile ambavyo tutaenda. Tutakuwa tunafanya kipande kidogo, tunaruhusu muda wa majadiliano, maswali na mambo mengine, ili tunavyokuwa tunaenda tunakuwa tunaenda tukiwa tuko pamoja. Lengo ni kila mtu aweze kuelewa vizuri ile taarifa ama zile ripoti zinamaanisha nini na anaweza kuzitumiaje katika kufanya maamuzi, kwa sababu hizi ripoti zilivyotoka hivyo ndo hakuna ripoti nyingine mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kuzielewa ili tunavyokuwa tunafanya maamuzi, tunafanya maamuzi tukiwa tuna information sahihi bila kuangalia upepo wa soko, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna upepo mwingi sana. Unaweza ukajikuta kidogo tu umeachwa umeshaingia kwenye kina MCB huko na yamekuadhibu kama vile ambavyo imefanya kwa watu wengine. Kwa hiyo kama hakuna lolote, basi niwatakie usiku mwema, tukutane kesho saa 2 na kila mtu awahi basi ili tuweze kuanza mapema na kumaliza mapema vile vile. Ndiyo ni CRDB na NMB kwa kesho. Asanteni.
Asante, nashukuru.
Asante sana coach.
Shukran, shukran.
Shukran.
Shukran.